Na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
Mimi najiuliza aje, ni mpaka lini, Reverend? Ni mpaka lini tutalia sababu ya bridge ya Nithi? Asubuhi ya leo nimepigia governor wa Tharaka Nithi County, Governor Muthomi Njuki, na nikamwambia tunakuja hapa. Nikamwambia nilikuwa hapa jana. Na nikamwambia why we are coming. Nikamwelezea ni kwa nini kuna hii kifo. Na nikamwambia governor, hata kama kuna kitu kingine tutaleta Tharaka Nithi hii miaka 3 inakuja, wacha tulete Nithi Bridge. Kama hakuna pesa, wacha tuone serikali ikifunga safari, ikienda kuchukua loan ya kujenga Nithi Bridge. Sijui kama sisi watu wa Tharaka Nithi na Meru na hii region yote hatuna maana ya kwamba pesa itaombwa mabilioni, mabilioni na matrilioni ya pesa ya kujenga madaraja kubwa, ya kujenga mahospitali kubwa, ya kujenga sijui nini kubwa, lakini miili ya watu wetu ikipotelea pale Nithi. Bali viongozi, let us walk our talk. Hatutakubali tena kuja kuomba siasa na Nithi Bridge. Sababu hatuwezi kaa tukiambiwa design. Kwani design inatengenezwa na wazungu wa kutoka wapi? Miaka nenda miaka rudi, design, design, design. Hata mtu hapa civil engineers fanya design ya Nithi Bridge. Na kama budget itakuja kama haina pesa ya kujenga Nithi Bridge, mtasikia. Nitakuwa kwanza kusema hata kama ni hiyo tu peke yake nitapinga hiyo budget. Sababu nini nafanya assembly? Kazi yangu ni kuwatetea. Budget kama inasaidia mwananchi wa Tharaka Nithi nasema ndio. Kama isaidii na
Sisi hatutaki kusaidiwa msaada wa kuzika watu wetu. Sisi tunataka msaada wa kutengenezewa bridge yetu Nithi. Sisi tumechoka kuona damu mingi na tumechoka kuona vifo mingi. Tafadhali kwa unyenyekevu, Samoei Ruto, tunaomba hata kama ni World Bank, tuombee msaada ututengenezee bridge Nithi.
Enyewe nimesikia county women rep, my first time kumuona, ameongea kitu ya muhimu sana. Amewapea only 3 years promise. Si ni kweli? Hiyo tu, hiyo tu akishamaliza tuache kuzika watu, hiyo tu inatosha tu kumrudisha, tumpe tu shukrani zake, si ni kweli?